Sauti wote hawatoi na sauti zote zinaganda, ndio huko wanatafuta sauti waweke, hawajui wapi. Baraka huko sasa, ndio hiyo hiyo imezimwa, sauti hawatoi ya kusema sijui wapi mpaka sasa imetoka. Hiyo sauti hiyo inatoa sehemu hii japo ya kwenye rasmi kule haitoki. Ehe.
Understand some Swahili, and if I believe you are learning, so this event will mainly be run on that. But I will do my utmost effort to be informing you going on, especially after His Excellency's speech. We'll do a summary. So bear with us, those who can understand Swahili. But of time, I won't be able to say each and everything in Swahili. In English, sorry. Mheshimiwa Rais, nitoe neno fupi kuwashukuru wanashirikiana na ZIPA kwa kuandaa kongamano hili uwekezaji na maonesho, Zanzibar Tourism Investment and Exhibition. Wamefanya kazi nzuri na lengo, Mheshimiwa Rais, ni kukutanisha wadau ili tusaidiane na tushirikiane kusupport agenda Green Zanzibar. Kuna Blue Zanzibar, lakini leo tutafocus kwenye Zanzibar. Tunaweza kukutana na zinaweza zika complement each other. Sasa bila kupoteza muda, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimwalike Katibu Mtendaji wa Kamisheni ya Utalii ndugu Hafsa Mbamba aje atoe.
Excellency Dr. Chairman of the Revolutionary Council, Mama Mariam Mwinyi, First Lady of Zanzibar, Honorable Simai Mohammed Said, Minister of Tourism and Heritage, Honorable Mudrik, excuse me, Chief Secretary of the Government, Mohammed Said Dimwa, Deputy Secretary General for CCM Zanzibar, Idris Kitwana, Commissioner, Commission of Urban West, Rahim Balou, of Zanzibar Commission for Tourism, Honorable Ministers, Principal Secretaries joining us today, Regional and District Commissioner present today, distinguished members of diplomatic missions, government officials and distinguished representatives of the tourism and hospitality sectors who are here today, distinguished guests, media houses, gentlemen, protocol observed. Mheshimiwa Rais, naomba radhi nitoe speech yangu kwa Kiingereza ili wageni wetu waalikwa ambao pia wametoka mbali waweze kufahamu ujumbe wetu. Kwa hiyo kwa ruhusa naomba niendelee kwa Kiingereza. A very good morning to you all. First and foremost, I'd like to welcome you all to the very first Zanzibar Tourism Investment and Travel Exhibition, which has brought together officials, experts, professional representatives from across the tourism value chain. I feel particularly honored to welcome you to this historic building, newly renovated, known as the Peace Memorial Museum. Your Excellency, at the offset, I would also like to extend to you for gracing us with your kind presence at this rather auspicious event, which aims to shape the future of Zanzibar's tourism industry. Your far-sighted guidance in revolutionizing the sector is what has brought us here today. Honorable guests of honor, distinguished participants, and invited guests. Globally, travel and tourism exhibitions have proved to be a very critical tool in the promotion of tourism investment and destinations. This three-day event exhibition entails a wide range of activities, including a buyer's lounge, where we have some international buyers hosting, also visiting.
us and other countries as well. We'll also have panel discussion, workshops, and film help our buyers experience the destination. These are all carefully designed to promote sustainable tourism in Zanzibar. As we may be aware, Zanzibar garnered various accolades, recognized globally as a leading tourist destination, with the most recent award of the African leading as the African leading destination. It is therefore of paramount importance to champion a fitting balance between the environmental, economic, social, cultural aspects of tourism development, which plays an important role in conserving the tourism ecosystem. Honorable guest of honor, distinguished participants, and invited guests. Tourism is identified as one of the tools to, by 2023, increase the economic benefits to small island development states such as comprised in the SDG goal target 14.7. Now, to successfully achieve this agenda, it requires a clear implementation framework, adequate financing, investment in technology, infrastructure, and human resources. As an archipelago, in quest to build a strong, sustainable economy through tourism, we must special priority on the sustainability and development of the travel and tourism industry. Presentation of the Zanzibar Sustainable Declaration, which cuts across various sectors, is here in order to improve collaboration, streamlining efforts from both the private sector for the purpose of improving delivery and creating sustainability in the tourism sector. Honorable guests of honor, distinguished participants, invited guests. The Zanzibar Sustainable Tourism Declaration, led by the Ministry for Tourism and Heritage, was prepared jointly with leading based stakeholders from both the private and the public sector, focusing on 5 areas of sustainability. 1, sustainable sourcing of food from sea and land, elimination of single-use plastic, as well as encouraging recycling and reusing, space for nature commitment, including reforestation of indigenous plants and trees, support of local knowledge, expertise, and preservation of Zanzibar culture, and lastly, to reduce greenhouse gas emission. These areas are key for the transformation we have set ourselves to achieve. Honorable guests of honor, distinguished participants, and invited guests, I'd like to once again extend my heartfelt appreciation for supporting this new initiative, which will be a yearly event in promoting the sustainable tourism industry. I would like to urge you to join on this movement as a collective effort that will bring positive change we would like to see. And this will certainly make Zanzibar the sustainable tourism destination we all hope for. Before I conclude, I would like also to show my sincere appreciation to the Ministry of Tourism and Heritage, our board of Zanzibar Commission for Tourism for their support in executing this event, all my fellow staff at Zanzibar Commission for Tourism, event organizers who've worked tirelessly to make this event possible, and I can see we've been blessed by rain, and our partners, supporters, without your belief in this vision and our collective effort, none of this would have been possible. Your Excellency, I would like to conclude my remarks by presenting the Green Zanzibar short documentary. DJ, could you please play the documentary? Thank you.
Thank you, Hafsa. Excellent remarks. Naona to translate that. DJ.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mama Mariam, mwenza wa Rais wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, bosi wangu Simai Mohamed Said, Mwenyekiti wa Kamisheni ya Utalii Mr. Rahim Bhaloo, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Engineer Chief Ahmed Said, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi kakaangu Kitwana Idrisa Kitwana, waheshimiwa mawaziri nyote mliokuwepo, makatibu wakuu wenzangu, manaibu katibu wakuu, mabalozi wadogo wadogo wote mliokuwepo, asanteni sana kwa ujio wenu. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa, mimi sitokuwa na mengi ya kusema. Kazi yangu leo ni kuja kumkaribisha Mheshimiwa Waziri akukaribishe, lakini awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adimu kutukutanisha hapa tukiwa wazima wa afya kushuhudia ufunguzi wa maonyesho yetu haya. Pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kwenu Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii, na tunajua kama una majukumu makubwa sana, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Aidha, nitakuwa mwizi wa shukrani nisipozitambua kampuni za ndege kama Qatar Airways kwa kushirikiana nasi katika maandalizi ya maonyesho haya na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi nyote ambao mlioshiriki ili kuweza kufanikisha siku yetu hii ya leo. Mheshimiwa, uhusiano wetu wa Qatar Airways haukuanza leo, umezidi kudumika na tumeweza kuja na makubaliano makubwa baada ya ziara yetu tuliyoifanya mwezi wa Septemba 2022 ambao ujumbe wa Tanzania ulitoka hapa ukiongozwa na mimi mwenyewe pamoja na katibu mkuu mwenzangu wa Maliasili na Utalii Tanzania Bara, na hatimaye tumekubaliana kwenye maeneo makubwa sana, kwenye maeneo ya kuendeleza utalii, lakini pia kuendeleza urithi wetu na namna ya kushirikiana na tukio hili. Wametusupport sana na tunawashukuru sana Qatar Airways. Nimefurahi pia kuona miongoni yale tuliyoyapanga, hili la kutangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla leo limefanikiwa, na hatutoishia hapa, bali kuna makubaliano mengine yapo kwenye hatua za utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maonyesho haya tayari yameshaongelewa na katibu mtendaji. Labda nitoe tu taarifa fupi ya matukio mengine ambayo yatakuwa yanafanyika. Tutakuwa tuna kampeni maalum ya kuzindua vivutio vipya kwa upande wa Pemba, lakini pia kutakuwa na wiki ya urithi ambayo itafanyika Septemba 2023. Baada ya kutoa taarifa hiyo fupi, Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri. Namkaribisha mwenyekiti wa Kamisheni ya Utalii kuja kusema machache. Unaona ratiba inazidi kuendelea kuimarika. Karibu Mheshimiwa Rahim Bhaloo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mama Mariam, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, wakurugenzi, mabalozi, waalikwa na wageni wetu. A very good morning, assalamu alaikum. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, nimeomba nitoe neno tu na mie napenda just kutoa neno la shukurani kwa Mheshimiwa Rais, kwa wizara pamoja na wadau wote ambao wamesaidia kufanikisha leo tumefika hapa kuweza kulaunch Zanzibar Tourism Investment and Travel Exhibition. Hii ilikuwa moja katika program zilizokuwa tumezilenga kama wizara pamoja na kama kamisheni ya utalii. It is our sincere hope that this exhibition will help to promote Zanzibar. It will help to open up Zanzibar, and Zanzibar is the destination. We are extremely ready to welcome the world to our islands. With the commitment shown by His Excellency the President and the government We have seen now the recently opening of T3 in Zanzibar, which will enable Zanzibar to be able to welcome international flights from any capacity, from 3 passengers to up to A380 can land in Zanzibar. And we look forward for Qatar Airways to try and increase the frequency and also open up the South and North American market for Zanzibar in the new continents with the new destinations. It is our hope and desire that this new beginning will help promote Zanzibar, and this tourism with its value chain will enhance and improve the job opportunities for our people in Zanzibar. And we request our people to welcome our guests with open hearts, and they should be prepared to welcome the world and be well trained, well educated, and maintain the motto of this tourism, which today we are declaring Greener Zanzibar. Let us all join our hands and have a sustainable, greener Zanzibar. Thank you very much. Asante sana.
Asante Mwenyekiti, thank you, Chairman. Without further ado, the next, I don't want to hold you on the next bit, which is one of the best. Entertainment. Zanzibar is known for its beautiful taarab, and who better than Cholo Ganun and his team to serenade you. Mheshimiwa Rais, tunaomba kibali chako tupate entertainment.
Kasha langu la zamani kasha lisilo tumbo, kasha langu la zamani kasha lisilo tumbo, pita sandani kwa ndani na ufunguo ni huo, alofungua nani amelivunda maguu, alofungua nani amelivunda maguu. Anjiwa lero, anjiwa lero, tumbua mlimamkwe sendi mangana njiwa lero, sipiki tumbua mlimamkwe sendi mangana njiwa lero. Kasha la mkarafuu madhubuti sawasawa, kasha la mkarafuu madhubuti sawasawa, lenye harufu ya puu mara ukilifunua lanukia karafuu na waridi lisotiwa, lanukia karafuu karafuu na waridi lisotiwa. Ananjiwa lero, ananjiwa lero, sipiki
Wow. See what I promised? They deliver. I promised, they deliver. Did I say more? I think they said it all. Tukio linalofuata au nikielekea kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, nitambue uwepo, and I'll say this directly in English. I've just been notified that we have 25 buyers from North America, North and South America, and Africa, of course, from home. These are luxury buyers. So if you are one of those buyers, before we bring the minister responsible for tourism onto the podium, why don't you raise your hand so that the minister and His Excellency the President knows that the buyers, where are you? Excellent, excellent. And just after that, we're going to welcome Honorable Minister responsible for Tourism and Heritage. Karibu Mheshimiwa Simai, wadau wako tayari. Kusikiliza.
Let's try for our visitors, the Zanzibar way. If I say Utalii Oye, and you say Oye, okay? Ready for our friends from America. Utalii Oye. Oye. No, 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 no. We gotta say it's not that early. Utalii Oye. Oye. Zanzibar Oye. Oye. Tanzania Oye. Oye. Good. That's a good start. Your Excellency, the President of Zanzibar and the Chairman of the Revolutionary Council, His Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi. Let me also recognize the presence of our First Lady. We call her Mama, Mama Mariam Mwinyi. The Deputy Secretary General of the CCM Party Zanzibar, Honorable Mohamed Said Dimwa. Let me also recognize our dear sister, the Chief Secretary of Zanzibar, Engineer Zena Said, without forgetting the Regional Commissioner of Urban West, Honorable Idris Kitwana, the Chairman of the Zanzibar Commission of Tourism, Mr. Rahim Bhaloo. Let me also recognize the presence of various dignitaries here from the diplomatic missions, my fellow ministers, and all others government officials who are here. I may not name your names and your positions, but all protocol reserved. A good morning to you all and assalamu alaikum. Your Excellency, previously, our dear sister Hafsa had asked for your permission I had to speak in English. And may I also join her in that way as well, since we do have other dignitaries here who are not Swahili speakers. So allow me to say a few words in English so that the message can be conveyed. First and foremost, thank you so much everybody and everyone who has been traveling and is here this morning to join us for this important occasion. This is an important occasion for Zanzibar because we believe going green is a way forward, not only as a destination, but also it's important for the people of Zanzibar. And of course, in terms of looking on the future and how we can make sure at least an essential part how the future generation will actually benefit from this important industry. My only three messages today is one is I'm Understand that Hafsa had mentioned earlier about the 5 essential areas that we are going to focus. But for me, one key area I think that's very important in tourism is buy local and consume local. Tununue cha ndani na tutumie cha ndani. Na and if we do that, we'll make sure the rotation of the shilling in our community and our people are able to benefit directly. The second part, of course, with tourism, more construction, more money, that means the people's lives are getting better and better. As you can see now, many parts of the roads, we are having huge constructions, lots of shops. And I think it's important now that we are able to beautify and maintain the history of Zanzibar. When you are driving on the road, it looks beautiful and green, especially when you are out of town. So the regional commissioner and the district commissioner and fellow other ministers who are here, let us encourage our people through various areas to plant more trees, especially in the main roads, so that the town looks beautiful and even other areas. The third part is for you, His Excellency President Mwinyi, is to assure you, your Ministry of Tourism, we are cross-cutting, will continue to work with other ministries that are important, especially communication and transport, the Ministry of Lands, Health. There's a lot of areas that we have to work as a team. And my team, your team, we are all part of your team to support you in your dream. And I hope the vision that you have, Your Excellency, who are here that work for the government, will be able to achieve the dream and the vision that you have to make sure this important industry, the tourism, benefits the people, but also for the future generation. In those few remarks, today is not my day. My job is to welcome His Excellency, as the previous speakers have spoken, but I was able to convey those important messages based on the occasions and this important function. Based on that, once again, thank you so much, everybody, and for those, our guests who have traveled from all this far distance, for having made to come here to Zanzibar. Enjoy your time you're here. We have an important festival coming up this weekend, Sauti za Busara, but also there'll be a marathon on Sunday, which is also the guest of honor, I believe, is our First Lady. So it's going to be a busy weekend here. So I don't know how you're going to focus either in town and other places. Either way, enjoy Zanzibar. And hopefully when you go back, you'll be able to take a piece of this beautiful islands and Tanzania in general. In those few remarks, Your Excellency, on behalf of, again, tourism, there's no, sometimes our protocol is not good.
Utakaporudi nyumbani basi utakuwa umebeba mambo mengi ambayo yanahusu Zanzibar. Ni maneno ambayo amemalizia waziri ambaye ana dhamana ya utalii Simai Mohamed Said wakati akizungumza machache akitaka kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweza kuzungumza chochote kuhusu sekta ya utalii. Lakini pia amemhakikisha Mheshimiwa Rais kwamba wizara yake ya utalii inafanya kazi vizuri na kwa kweli kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo yamekuwa yakipatikana tokea yeye akiwa ameshika hiyo dhamana, lakini pia na waliomtangulia. Lengo ni kuona kwamba tunakuwa na utalii endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndivyo ambavyo Mheshimiwa Simai Mohamed Said, waziri ambaye ana dhamana ya utalii Zanzibar, amezungumza miongoni mwa maneno yake machache ambayo amepata nafasi ya kuyasema, akisema leo sio siku ya mazungumzo, sio siku yangu. Tukio linalofuata sasa hivi ni kukabidhiwa zawadi. Tunamuona pale Mama Mariam pia naye akiwa amesogea sogea. Na Mheshimiwa Simai anarudi katika maeneo yake, lakini pia na Mheshimiwa Rais akiwa pale yupo. Namuona pale Bwana Rahim Balo ambaye ana dhamana, ndiyo mwenyekiti wa kamisheni ya utalii ambayo ina dhamana kubwa katika sekta. Amerudi katika kipaza sauti kwa ajili baada ya tukio la kumkabidhi zawadi Mheshimiwa Rais. Sasa amerudi pale kwa ajili ya maneno mawili matatu ambayo yatakuwa yakielekea sasa kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzungumza na hadhira hii. Lakini kabla pia ulitajwa pale kama tunakumbuka, tulifuatilia katika vyombo vya habari juzi, wamekuja mawakala takriban 19 mpaka 20 kutoka bara Amerika, wakitokea Brazil, Argentina, Mexico na Marekani yenyewe kuja hapa kwa ajili ya kushiriki katika tukio hilo, lakini pia katika suala la kuitangaza Zanzibar na kuitafutia Zanzibar masoko. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ndio ameshafika katika eneo lile la kuzungumzia chochote, na leo yeye ndio mgeni rasmi. Shughuli hii tunaweza ukasema ni yake, na kwa sababu tayari ameshaanza kusema chochote, tukupe nafasi wewe msikilizaji ambaye unaisikiliza Zinjibar TV popote pale ulipo ulimwenguni, ukiwa uko katika visiwa vya Zanzibar, lakini ukiwa maeneo mbalimbali ambapo pia unaweza ukatuona sasa hivi mbashara katika jengo hili la Baiti la Amani, inaitwa Jumba la Amani hapa Mnazi Mmoja maarufu makumbusho kubwa, ambapo kuna tukio kubwa tu la kihistoria ambalo linafanyika baada ya matengenezo makubwa ambayo amefanya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumsikize Mheshimiwa Rais akianza kuzungumza na hadhira hii.
Jumuiya wenye mahoteli ya kitalii TAS, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Pamoja na uwepo wa wageni wengi, lakini bado naomba niseme kwa Kiswahili ili tulio wengi tuweze kufahamu, lakini vile vile kwa sababu tunao wenzetu mahiri zaidi kwa Kiingereza, wao watanisaidia kuelezea baadaye hotuba yangu. Haya, naomba uvumilivu wenu kwenye hili. Awali ya yote, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika shughuli hii muhimu kwa sekta ya utalii. Nachukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Utalii kwa mgeni la uzinduzi wa maonyesho ya utalii na uwekezaji ambayo yanajulikana kama Zanzibar Tourism Investment and Travel Exhibition. Tumekusanyika hapa kuyazindua maonyesho ya utalii na uwekezaji katika jengo hili la kihistoria la Beit Al Aman au House of Peace, kwa Kiswahili nyumba ya amani. Historia inaeleza kuwa jengo hili la kihistoria hapa Zanzibar lilijengwa mwaka 1925 na lilibuniwa na mbunifu wa majengo raia wa Uingereza Bwana J.H. Sinclair, ambaye pia ndiye mbunifu wa jengo lililokuwa la Mahakama Kuu hapa Zanzibar. Lengo la kujengwa kwa jengo hili ni kumbukumbu kwa ajili ya kusherehekea kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia. Huenda ikawa ndio sababu ya kuitwa Nyumba ya Amani. Maonyesho haya yamepangwa kiubunifu yafanyike hapa kwenye eneo moja wapo la vivutio vya utalii hapa Zanzibar. Ni wazi kuwa kufanya hivyo wageni na wenyeji mbalimbali watapata nafasi pia ya kutembelea nyumba hii na kusikia historia yake kwa undani. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nachukua fursa hii kuwakaribisha sana washiriki wote katika maonyesho haya, hususan wageni wetu ambao wametoka nje ya Zanzibar kwa ajili ya kutuunga mkono katika maonyesho haya. Tunawashukuru sana na tunasema karibuni sana Zanzibar. Kwa hakika tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuandaa maonyesho haya ya utalii na uwekezaji ambayo ni hatua muhimu katika jitihada zetu za kukuza sekta hii hapa nchini kwa kuzingatia mchango wake katika uchumi wetu. Sote tunafahamu kwamba kwa takriban miaka mitatu sasa, sekta ya utalii duniani imepata athari kubwa kutokana na janga la maradhi ya Uviko 19, ambapo Zanzibar kama sehemu ya dunia nasi pia tulipata athari hiyo. Tutakumbuka kuwa shughuli zote za utalii zilisimama kabisa kwa takriban miezi 7 kuanzia mwezi Machi 2019. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali imeendelea kutengemaa. Sasa mwisho wa mwaka wa 2022 jumla ya watalii 548,503 wameingia nchini ikilinganishwa na wageni 260,000 tu walioingia mwaka wa 2020. Haya ni mafanikio tumaini ya kuweza kunufaika tena kutokana na ongezeko la watalii hapa nchini. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa dhati kabisa inaendeleza sekta ya utalii. Kwa dhati kabisa imedhamiria kuendeleza sekta ya utalii na kuongeza thamani na ubora katika sekta hii. Malengo haya tutayafikia kwa kutumia mikakati tofauti ikiwemo kuongeza vivutio vya utalii kama vile kuandaa matamasha kama haya ambayo yatasaidia kuleta wageni kwa wingi hapa Zanzibar. Kama inavyofahamika ni kwamba msisitizo mkubwa wa serikali hii ni kuendeleza uchumi wa bluu ambapo rasilimali za bahari zitatumika ipasavyo kwa ajili ya kuendeleza utalii. Hatua hiyo itajumuisha utumiaji wa maeneo ya baharini na nchi kavu kwa shughuli mbalimbali zikiwemo kujenga mahoteli na mikahawa, kutumia fukwe za bahari kwa ajili ya michezo na kujenga kumbi kubwa za mikutano ambazo pia tunaweza kuzitumia kwa shughuli kama hizi. Mikakati yote hii inalenga kuimarisha sekta ya utalii, ambapo kazi kubwa iliyo mbele yetu ni kuongeza juhudi za kuboresha huduma ambazo watahitaji wageni wanaoitembelea Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nimeambiwa kwamba maonyesho haya yatakuwa ni maonyesho ya aina yake yenye lengo la kukuza utalii endelevu ambayo yanatarajia kufanyika kila mwaka. Sina shaka kwamba haya maonyesho kama yalivyo mengine ya utalii yatakuza utalii wa ndani na utalii wa nje kwa wakati mmoja. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu watavutiwa na kujitokeza kuhudhuria maonyesho pamoja na wageni kutoka nje ya nchi yetu. Aidha, maonyesho haya yatachangia kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi zinazokuza utalii Zanzibar na duniani kote. Kwa kufanya tukio hili kila mwaka, tunaweza kuimarisha eneo maalum kwa ajili ya maonyesho haya na kulifanya kuwa onyesho la utalii la kimataifa hapo baadaye, ili kuwavutia watu wengi zaidi kuja kufanya matukio kama haya hapa Zanzibar. Nimefurahi kusikia kwamba zaidi ya washiriki 200 wanatarajiwa kushiriki katika maonyesho haya ya siku tatu kutoka mataifa mbalimbali zikiwemo nchi za Marekani, Brazil, Argentina, Algeria na kwengineko. Ni matumaini yangu kwamba idadi hiyo itaendelea kukua kila mwaka kwa kadri ya maonyesho haya yatakavyoweza kutangazwa na kupata umaarufu duniani. Imani yangu ni kwamba hatua hii inaweza kwa kiasi kikubwa kuutangaza utalii na uwekezaji wetu kwa nchi nyingine. Napenda kutoa shukurani maalum kwa Kamisheni ya Utalii na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa ujumla, pamoja na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji ZIPA na wale wote walioandaa maonyesho haya. Kadhalika, natoa shukurani zangu kwa waonyeshaji, yani exhibitors, kwa kuyaunga mkono maonyesho haya. Kwa hakika Uwepo wenu umedhihirisha ni kwa kiasi gani mnatuunga mkono katika jitihada zetu za kuimarisha utalii wa Zanzibar. Sina shaka kwamba jitihada zenu zitazaa matunda. Tunakushukuruni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maonyesho haya yanafanyika chini ya maudhui ya Greener Zanzibar ambayo yanalenga kubadilisha Zanzibar kuwa fikio la utalii endelevu, yaani Sustainable Tourism Destination, yenye urithi tofauti wa kimaumbile, utamaduni na historia hai, yaani live history. Greener Zanzibar ina lengo la kuonyesha uwiano uliopo kwenye masuala ya mazingira, uchumi, jamii na utamaduni, mambo ambayo ni muhimu katika maendeleo ya sekta ya utalii. Aidha, masuala haya ni muhimu katika uhifadhi Masuala haya ni muhimu katika kuhifadhi mfumo wa ekolojia kwa lengo la kuendeleza sekta ya utalii. Bila shaka, maudhui haya yanaakisi safari ndefu ya kiuchumi ambayo nchi yetu inaelekea katika kuinua kipato cha wananchi wake kwa kuiendeleza dhana ya utalii kwa wote. Katika kufikia dhamira hiyo, tuna dhima kubwa ya kutunza mazingira yetu na kuhakikisha kwamba shughuli za utalii na uwekezaji tunaziwekea mikakati mizuri ili ziendelee kulinda mazingira na utamaduni wetu na hatimaye kuongeza pato na makusanyo yanayotokana na sekta ya utalii na uwekezaji. Utalii endelevu unapaswa kuwa ajenda kubwa ya maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa uchumi jumuishi kama inavyoelezwa kwa kina katika mikakati yetu ya maendeleo mbalimbali. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, maudhui haya yanakwenda sambamba na maazimio ya Shirika la Utalii Duniani na yale maazimio ya maendeleo ya dunia, yaani World Development Goals, ambayo yote kwa pamoja yameangalia nguzo tatu kuu ambazo ni rasilimali za ardhini, yaani environmental resources, ambazo ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya utalii, kuheshimu utamaduni wa nchi husika na kuhakikisha utalii unachangia kwa asilimia kubwa katika nchi husika. Kwa hivyo maudhui hayo yamekuja katika wakati mwafaka, hasa kwa kuzingatia kwamba Zanzibar ni kisiwa kidogo chenye rasilimali chache. Kwa hivyo maudhui haya sasa yasiwe kwa maneno matupu, lakini tunatakiwa tufanye kazi ili utalii tunaotegemea ubakie kuwa endelevu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, biashara ya utalii bado imekabiliwa na changamoto kadhaa, ambapo kubwa ni kukosa kujitangaza vya kutosha katika masoko ya nje. Kwa kulitambua hilo, ndiyo maana serikali kupitia Kamisheni ya Utalii chini ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imeamua kuleta masoko ya kimataifa karibu kwa kuandaa maonyesho haya. Sina shaka kuwa maonyesho haya yatakuwa ni endelevu na yatatumika kuwa jukwaa kwa taasisi za ndani za utalii kwa kushirikiana na taasisi za nje za utalii. Wito wangu kwenu ni kuyatumia maonyesho haya kwa ufanisi na umakini wa hali ya juu katika vikao na mikutano mbalimbali ambayo imetayarishwa kama sehemu ya maonyesho haya. Nimearifiwa hapa tutashuhudia utiaji wa saini wa azimio la kwanza la utalii endelevu, yaani Zanzibar Sustainable Tourism Destination, ambayo tayari tumeshazindua kwa kuonyesha lile tangazo tulilolionyesha hapa chini ya Wizara ya Utalii kupitia Kamisheni ya Utalii. Nimefurahi kusikia hilo lililoandaliwa kwa pamoja na wataalamu na wafanyabiashara wa utalii hapa Zanzibar kwa kuzingatia maeneo matano ambayo kwanza ni upatikanaji wa chakula endelevu kutoka baharini na nchi kavu, kupunguza na kuondoa matumizi ya plastiki, dhana ya kuheshimu maumbile, kutilia mkazo elimu na utamaduni wa asili na matumizi bora ya nishati. Na kuhimizeni kuyazingatia na kuyatimiza yale yote yaliyomo katika azimio ili utalii wetu uendelevu na wenye kuleta faida katika sekta hii. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa nafasi hii kuihakikishia dunia kwamba Zanzibar ni salama. Hakuna tukio au viashiria vyovyote vya kutishia usalama wa wageni na wenyeji.
Kwa wale wote ambao wameshapanga kutembelea nchi yetu, tunawakaribisha, na wale ambao bado hawajafanya maamuzi ya wapi watembelee, basi na washauri wachague Zanzibar iwe ni sehemu yao ya mapumziko. Iwe ni sehemu ya mapumziko kwa msimu huu. Serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko imara kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na yenye amani kwa wenyeji na wageni wote wanaoitembelea. Namalizia hotuba yangu kwa kueleza matumaini yangu kuwa maonyesho haya ya utalii na uwekezaji kwa mwaka huu wa 2023 yatakuwa na mchango mkubwa katika juhudi zetu za kukuza sekta ya utalii hapa Zanzibar. Na kutakieni washiriki nyote na wageni wetu kutoka ndani na nje ya Tanzania kila la kheri na mafanikio. Wageni wetu, furahieni mandhari na ukarimu wa wenyeji wenu na muwe mabalozi wazuri mtakaporudi nyumbani kwa mambo yote mazuri mliyoshuhudia wakati mkiwa hapa Zanzibar. Na kutakieni safari njema ya kurudi nyumbani baada ya kumaliza maonyesho haya. Ni yetu pia kwamba mwakani mtakuja tena kutuunga mkono nasi, kuungana nasi kwenye maonyesho haya na maonyesho mengine ambayo Tanzania itayaandaa na kuwaalika. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena nazishukuru Wizara za Utalii na Mambo ya Kale na Wizara ya Uwekezaji na wale wote waliofanikisha kufanyika kwa maonyesho haya kwa mwaka huu. Kadhalika natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wafadhili wa maonyesho haya kwa michango yao pamoja na wadau wote wa utalii walioweza kuhudhuria. Baada ya kusema hayo, sasa nachukua nafasi hii kutamka kwamba maonyesho haya ya utalii na uwekezaji kwa mwaka wa 2023 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Zinjibar TV, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ndio amemaliza hotuba yake ya dakika kama 16 hivi. Kama ilivyo kawaida yake, anakuwa hotuba zake zinakuwa fupi lakini zimejaa maudhui. Miongoni ni kukumbushe tu kidogo, pengine kuna mambo yamekupita pita. Mheshimiwa Rais kitu cha kwanza amewahakikishia wageni na wenyeji kwamba Zanzibar ni salama na itaendelea kuwa salama na waendelee kufurahia kuwepo kwao hapa, na akiwa na matumaini makubwa kwamba kutokana na mwaka huu kuanza basi kutoa mchango mkubwa katika sekta ya utalii wa Zanzibar. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipata nafasi kidogo ya kutoa historia kidogo ya jengo hili ambalo amesema limejengwa mwaka 1925 na mtaalamu ambaye anaitwa H. Sinclair na likaanza kazi mwaka 1927 hivi kwa mujibu wa kumbukumbu zetu ambazo tunazo za miaka hiyo. Lakini pia ndiye ambaye alijenga jengo la Mahakama Kuu ya Zanzibar. Pia michoro yake na utaalamu wake ndio ulisababisha kuweza kujengwa jengo lile. Lakini Mheshimiwa Rais alizungumzia kidogo changamoto ambazo imekuwa Zanzibar na Tanzania na ulimwengu kwa ujumla umekuwa ukipitia katika changamoto hii ya utalii, na akionyesha kwamba mafanikio yameendelea kupatikana katika sekta ya utalii kwa hapa Zanzibar, kwa sababu mwaka 2021 takriban wageni 260,000 tu ndio waliingia Zanzibar, lakini mwaka 2022 takriban wageni 548,503 wametua katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu na kufanya utalii wakiwa salama bin salimini. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kwamba pamoja na changamoto ambayo dunia imekuwa ikipitia katika sekta ya utalii, Zanzibar tukiwa ni sehemu ya dunia, lakini kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo Zanzibar tunaendelea kupata, na kama ambavyo wewe mwenyewe unashuhudia sasa hivi Zinjibar TV, unaona wageni na wenyeji wakiwa wametamalaki kabisa katika maeneo ambayo wamepata nafasi. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kuzungumzia kwamba Zanzibar itaendelea kufanya sekta hii ya utalii kuwa endelevu, ikiwa ni miongoni mwa dhamira zake kwa vizazi vya sasa, lakini pia na kwa vizazi vijavyo. Amegusia pia suala la malengo ya dunia yanavyokwenda sambamba na kile ambacho Zanzibar inafanya katika tukio hili la maonyesho haya ya utalii na uwekezaji ambayo kwa mara ya kwanza ndio yanafanyika Hapa Zanzibar, na amesema kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo wamepewa na mamlaka zenye dhamana ya utalii hapa Zanzibar ni kwamba maonyesho kama haya yatakuwa yakifanyika kila mwaka, na akiwa na matumaini makubwa kwamba kila mwaka yatakuwa yakiongezeka ubora, lakini pia hata na ushiriki takriban wawekezaji ama wageni 200 wameorodheshwa kwamba wapo katika maonyesho haya. Kwa hiyo ni mafanikio katika kipindi cha kwanza tu basi wamekuja wageni takriban 200 kutoka nje, achilia mbali wale wananchi wa Zanzibar ambao watapata nafasi, lakini wale kutoka nje takriban 200 hapa. Kwa hiyo amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta hizo ikiwa kwa kujenga hoteli pamoja na mikahawa katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuimarisha vivutio vya utalii kuwa na mvuto mkubwa katika nchi yetu hii. Akagusia ile falsafa yake ya mwaka ya awamu ya 8 kwamba utalii ukiuchanganya na utalii wa uchumi wa bluu, kwa sababu dhana hii ya utalii imeasisiwa na Daktari Ali Mohamed Shein mwaka 2013 huko, akiwa na dhana hakuna jambo rahisi katika kujenga hasa mambo makubwa kama haya, lakini akizungumzia hilo kwamba utalii wa ndani ama utalii kwa wote, dhana ya utalii kwa wote. Sasa dhana ya utalii kwa wote imeongezewa. Namuona pale katibu mtendaji kamisheni ya utalii Hafsa Hassan Bamba, kuna kitu nadhani anataka kusema, lakini pia namsema chochote yupo, tumpe nafasi tumsikilize anasemaje, ikiwa anataka kumkaribisha katibu mtendaji kamisheni ya utalii Hafsa Hassan Bamba.
Tukimaliza hapo, kutakuwa picha pamoja. Picha. Kutakuwa na picha ya pamoja zitatangazwa. Baada ya hapo tutaelekea nje kwenye mabanda na mgeni rasmi. Imepita. Okay. Haya, sasa I'll just say that in English there'll be awards and certificates handed to our dear partners and sponsors. And don't worry if you're not receiving a certificate, I do have a list. And as we proceed with this, I'll be mentioning and calling you out. So His Excellency know you are in the house. Thank you. Hafsa, Katibu.
Msema chochote alikuwa akiweka sawa, lakini kwa sababu alikuwa anazungumza kwa lugha ya kigeni na tayari ilishatanguliwa lugha ya Kiswahili kwa wengi ambao wanasikiliza basi na kutazama watakuwa wamefahamu. Lakini wakati shughuli hizi zikiwa zinaendelea, Zinjibar TV wakiwa mubashara ama moja kwa moja kutoka katika jengo hili la Bait Amani, basi lazima tuwashukuru wenzetu wa community ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezesha wewe ambaye unatutazama popote pale ulimwenguni kuweza kuyapata matangazo haya ama tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linafanyika katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, kwa maana ya mjini Unguja hapa. Lakini sasa hivi maelezo yalikuwa yanaashiria kwamba kutakuwa na upigaji wa picha, na ndilo ambalo linatokea sasa hivi. Mheshimiwa Rais na baadhi ya wageni watapata nafasi pia ya kupiga picha, lakini pia kukabidhiwa zawadi kwa baadhi. Wimbo ambao huwa unausikia na kuuona kwa namna moja ama nyingine inakuwa inaashiria heshima wale wenzetu wa brass band wanapopiga wanapofanya vitu vyao kama hivyo, maanake inaonyesha heshima kwa kile ambacho kinafanyika pale. Namuona Rahim Balo, mwenyekiti wa kamisheni ya utalii. Namuona Hafsa Hassan Bamba, katibu mtendaji kamisheni ya utalii Zanzibar. Lakini namuona katibu mtendaji wizara yenye dhamana ya utalii, na yupo pale. Nalazimika kuweka nukta wakati wenzetu wakifanya yale mambo ya kiitifaki, kutoa heshima kwa wale ambao wanatunukiwa chochote kile. Ndio utaratibu unavyosema, kwa sababu ukipigwa ile basi kunakuwa kuna jambo linataka kufanyika, kwa hiyo lazima tulipe nafasi yake. Waziri mwenye dhamana ya utalii Simai Mohamed Saidi naye namuona pale akiwa wanasema anatimiza wajibu wake. Kando hivi naona watendaji wa kamisheni ya utalii ambao shughuli hii kwa namna moja ama nyingine wao ndio wahusika wakuu, wakiwa wanaratibu mambo. Taarifa ni kwamba Mheshimiwa Rais naye atakuja kwenda kutembelea pia katika mabanda yale, lakini Zoezi la utoaji zawadi kwa baadhi ya washiriki, lakini kwa baadhi ya watendaji ambao wamefanya chochote katika shughuli hii na shughuli nyingine likiwa linaendelea kufanyika. Tulipewa taarifa zile za upigaji picha bado, kwa vile kuna baadhi ya watu namuona ambaye Bwana Sharifu huyo, yeye Bwana Sharifu miongoni mwa watu ambao wana shughuli kubwa katika sekta ya uwekezaji kule, yeye naye amekwenda kupokea zawadi. Takriban wawekezaji miradi zaidi ya 200 katika kipindi hiki kifupi cha miaka miwili, kwa taarifa ambazo zimepatikana hivi karibuni ni kwamba imekwisha wekezwa. Kwa hiyo unaona kile kitengo cha ZIPA ama mamlaka ZIPA, mkurugenzi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Bi Mariam Mansabu naye ni miongoni mwa ambao wamepata zawadi katika shughuli hii, akiwa anaonyesha tabasamu na ni miongoni mwa ambao tunaweza kusema wamefanikisha. Na shughuli hii inafanyika katika maeneo yake ya kujidai, tunaweza kusema kwa lugha nyingine. Mheshimiwa Rais anapata mapumziko mafupi wakati wenye dhamana sasa ya kutayarisha mambo mengine ikiwemo upigaji wa picha, lakini pia na kwenda kukagua ama kutembelea mabanda wakiwa wanaratibu hili jambo liendelee kufanyika. Nikwambie tu wewe ambaye unatutazama popote ni kwamba tulipata neema ya mvua mapema wakati tukio hili lilikuwa linafanyika, lakini sasa hivi mvua imesimama kuashiria kwamba sasa Mwenyezi Mungu amefanya wepesi wake, amefanya mambo yake, na mambo bila shaka tunategemea yatakwenda kama vile ambavyo imepangwa, ingawa haikuathiri sana kwa sababu shughuli nyingine ziliendelea kufanyika, na tunasema mara nyingi kukiwa kuna mvua kwenye jambo basi linaashiria jambo jema na jambo zuri, na kumekuwa na hiyo historia kwa wale ambao wanafuatilia matokeo ya Mheshimiwa Rais tokea wakati wa kampeni zake, basi kutakuja mvua tu kwa namna moja ama nyingine kidogo. Kwa hiyo kuna ashiria kwamba baraka na neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba amebariki katika jambo hili. Kwa hiyo mvua ilinyesha hapa, tunasema ni neema, na sasa hivi hali inaendelea kuwa vizuri kadri muda unavyokwenda. Tukukumbushe tu kwamba wenzetu wa Comnet ndio ambao wanatufanya sisi Zinjibar TV tujidai, na wewe ambaye unatutazama popote pale ulimwenguni ni kwamba unayapata matangazo haya mubashara kutoka katika jengo la Baitul Aman. Kwa wale wa Zanzibari na wa Tanzania, unaweza ukamwambia mtu Baitul Aman kidogo likamzongazonga, lakini maarufu ni kumbusho kubwa. Kumbusho kubwa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja ndipo ambapo kunafanyika shughuli hii. Kwa hiyo nikikwambia kumbusho kubwa na kumbusho dogo, basi inakuwa rahisi kuweza kufahamu nini ambacho kinafanyika.
Karibu kwenye picha. Karibu kwenye picha. Yote kwa pamoja. Tunaomba mabalozi wabakie. Tunaomba mabalozi, consuls and ambassadors. Okay. Now I call upon the buyers from North, South America and Africa. Our dear buyers, please come forward for the photo. Please leave your purses, bags where you're seated. They are okay. We can do two group if it's okay. We'll go ahead. You have His Excellency's assurance and you have a photo to prove it. Please smile to this. Thank you. Picha inayofuata ni wizara yetu wenye picha inayofuata ni wizara, uongozi wa Wizara ya Utalii. Karibuni Wizara ya Utalii na Kamisheni ya Utalii. Kwenye katika hii. No. No. Okay. Naomba pia nimuite MNEC, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Leila Ngozi, karibu. Kamati ya maandalizi. Ndio ya mwisho, lakini kamati ya maandalizi, na hiyo ndio picha yetu ya mwisho unless tutapata maelekezo mengine kutoka kamati ya maandalizi. Yeah. Chumbe Island nafikiri ni sehemu ya kamati ya maandalizi. Baada ya picha hiyo, protocol watatuongoza, lakini tutakuombeni msimame wakati Mheshimiwa Rais atakuwa anaelekea kwenye mabanda huko. Lakini wakati picha inaendelea, tuna sponsors wengi huku na wataja huku picha inaendelea. Kuna wa mwanzo sita washapata, tushawatambua. Makumbusho Zanzibar tayari, Zanzibar Zipa tayari, Department of Forestry Chumbe, Zanzibar Tea Party, 361 Degrees, Double Tree Hotel, Emerson, Madina Al Bahari, Marijani Beach, Blue Bay Zanzibar, Serena Hotel Zanzibar, Moja 2 Zanzibar, Sun Tours and Travel, Zanzibar Holistic, Zanziholic Digital Agency, D L D Media and Sports, Truth Mobile Africa, Ngotea Wild, Mimi Cafe Zanzibar, Sepia Attorney Zanzibar. Watu mwelekee kwenye mabanda yenu. Mheshimiwa kuja kukagueni. Asante. Okay, I'll just make this announcement in English, sorry. So the president will go for the tour of the exhibition and you're all welcome to join. If you're exhibiting or if you're not, just join the party. Karibuni. I'm being informed that next door at the Science Museum, We have a buyer's lounge, so buyers can head there. It's just across the street. So yeah, Science Museum. But we have ushers, just in case you have difficulties finding that, they will assist you.